Live na G Roundup.
Oh yes, live na G na dunia sasa hivi inaitazama Mashariki ya Kati, Palestina na Israel, lakini mashariki mwa Afrika hakujatulia ndani ya Congo. Naizungumzia Congo DRC. Trick ya huu mgogoro ni kwamba Congo inakabiliwa na adui wa ndani M23, lakini pia kuna adui wa nje ambayo ni diplomasia tata iliyopo kati yao na Rwanda. Na niliwahi kuzungumza na msanii anayeitwa King D kwenye hii session.
Here we go. Okay, so niambie mpo sehemu gani kaka?
Yep, tunaishi Goma, tunaishi Congo DRC, tunawakilisha kutoka hii pande ya dunia.
Okay, mnatokea familia moja. Wow.
Tunatokea familia moja, mimi ni mkubwa wake, ananifuata mara ya tatu.
Okay.
Yes, huyu jamaa ananipa hali ilivyokuwa sasa hivi, na baada ya kuchati kwa message nilimtumia ujumbe mfupi wa kumuuliza swali na ikabidi atiririke, na tukapata kitu kizuri sana ambacho I hope kitakupa picha ya nini kinaendelea.
Sijui nianzie wapi, lakini nitajitahidi. Mara nyingi nazoeaga kuuliza kama Kiswahili changu nakisikiaga. Yep. Kwa hiyo kuna njia nne. Njia moja ni njia ya bahari inaenda kwenye Kivu ya Kusini. Njia nyingine ni njia inaingia Rwanda. Njia ya tatu ni njia inaenda fasi wanaita Grand Nord. Ndo hizo njia ambazo zinaenda zinafika hadi Kinshasa. Ni njia ndefu kabisa, ni njia mrefu na zinapanda huko maeneo ambapo kuna kuaga hayo mauaji ambapo mnasikiaga eti Kongo anaua Beni, Beni. Kama unafuata hiyo hata huo wimbo wa King D niite Beni, kuna hiyo njia ambayo inaenda Beni. Ile njia inapita Kibumba, fasi kunaitwa Kibumba, inapita fasi kunaitwa Rutshuru, inapita fasi kunaitwa Nyiragongo. Kwa hiyo inaendelea kabisa, inapita hata msituni kwenye mbuga la wanyama, unaona, la Virunga. Sasa M23 ilipoanza kugombana, ilianza na hiyo njia ambayo inaenda Beni. Waligombana, kuna sehemu ambao kuna mpaka ya Kongo na Uganda wanapaita Bunagana, ndipo walipiganiana muda mrefu, muda mrefu kabisa. Na tumesikia habari, taarifa zinatukuta kwamba M23 sio wale ambao walikuwa hapa mwaka 2012. Hapana, wamejiunga, kwenye Kifaransa tunaitaka coalition. Kuna vyama vingi vya waasi vya ma rebels ambao wameungana, chama kimekuwa kimoja, maana yake wamekuwa na watu wengi. Sasa huko kwenye eneo ya mipaka kati ya Kongo na Uganda, ili ufike Bunagana unapitaka sehemu wanaita Rutshuru. Ni pale ambapo M23 ilianzia ikachukua maeneo nyingi sana hapo, na kwa hiyo wakachukua hata vijana wa nafasi Wakongomani wanawalazimisha kuingia jeshini. Kwa hiyo kikataa unauawa, wanakulazimisha, wanakupa, kuuza kwanza na pesa. Ukishaingia wakishakupa silaha hizo pesa wanakunyang'anya, unakuwa mtu wao. Kwa hiyo ndio hivyo walianza huko kabisa hadi leo ni hao ndio wanatawala, ni hao ndio wanaongoza. Kuna jeshi letu tu ambao linaenda linapigana, lakini tunapopata information ni kwamba hatuja kabisa miliki, hatujafukuza M23 eneo zile. Kisha walipotoka kule wamepita humo juu, kuna zile njia ambazo ni njia za pori, ni njia ambazo sizo pori, wanapita mbugani, wanaingia kwenye mbuga, wanapita, wanatokelea kwa hii njia nyingine ambayo nilikwambia inatokelea inaenda Kivu ya Kusini. Sasa huku wamefanya nini? Wamechukua eneo zile zote, nia yao ni waingie Goma.
Live na G Roundup.
I hope Kiswahili cha Blaza unakielewa, na hapa ndo story inaanza kuwa interesting kwa sababu tunajifunza kwamba vita inayoendelea Congo ni complicated kuliko tunavyodhani.
Sasa bahati yetu na bahati ya nchi yetu, kuna vyama ambavyo vilitokelea ambao sio jeshi la nchi yetu. Vijana wa mtatu, mtu kama mimi anaingia kwenye jeshi njia ambayo sio sahihi, unaona, wamejiita wazalendo, wazalendo kuonyesha kuwa hao ni wazalendo wa nchi yetu, wamejiunga na wametafuta masilaha. Unaona, nchi ya Kongo ni nchi ambayo ina rebels wengi, ina waasi wengi. Sasa kuna wale waasi ambao wanaishi mbugani tu, wakuu wao walikuwa kwenye jeshi zamani, hawakufurahia na ngisi jeshi inawakamata, ngisi jeshi inawatunza, ngisi jeshi inawalea, wakaenda wakaviunga viasi fulani vya marebels. Wao marebels, jeshi ya nchi ikiwawinda wanagombana, lakini nao ni watu wetu, wananyanyasa tu manjiani ili wapate vyakula, maana hawana mishahara.
Lakini kukitokea waasi ambao wanakuja piga Kongo, nao wanajiunga na Kongo, wanapiga kwanza mwasi, wanapiga huyo adui, huyo ni adui wao wote, maana wanakuambia nasi ni Wakongomani, tunagombania nchi yetu, tunapigana na adui wa Kongo. Kwa hiyo wao wazalendo sasa nao ni vikundi vingi. Wazalendo sio mtu mmoja, ni vikundi vingi, wanashipishana majina. Utasikia hawa ni wazalendo Apisilis, unasikia hawa ni wazalendo Gido, hawa ni wazalendo wanajiita kwa hiyo nao ni wengi. Sasa wao wengi wao wanagombana na dawa, wanagombana na dawa. Kwa hiyo hawafi na risasi na risasi ama mipanga. Unampiga risasi, risasi inaanguka, mtu hafi kabisa. Wanakufa wakati gani? Wakati wameharibu dawa inavyowalazimu. Kwa hiyo mfano dawa inawaambia wasiibe, unaona jamaa anachukua kitu cha watu, ndio hapo akienda cha watu, akiingia vitani utaona amekufa, risasi inampiga na anakufa. Wao ndo wamesaidia nchi. Kwa hiyo jeshi ya nchi yetu kiukweli na kiundani ni siri ambayo hatuitoi nje. Wao hawagombani, wanapigwa sana. Sasa hao wazalendo ndo wako wanapiga M23, wanapiga M23 kabisa. Ndio baadhi yao wamoja wamoja nao wanakufa, lakini wao wanapigana hii vita na wao wanapigana hii vita. Kuna Warusha nao, maana Warusha wako hapa Kongo nao wanasaidiana sana na wao wazalendo kupiga M23, lakini jeshi la nchi yetu ukisikia kwenye vifo ni wao wanakufa sana. Lakini wazalendo sasa, wazalendo na Warusia wanapiga M23 zaidi ya sana, wanakufa wanapunguka, na kwa hiyo ndo wameanza kuchukua sasa vijana. Hata wakinichukua mimi natembea usiku wananibana, hawataniua, wananibeba ili wanifanye jeshi wao nigombane pamoja nao. Ndio hivyo mambo yamekuwa.
Live na G Roundup.
Okay, nadhani hata wewe umevutiwa na hiyo story yao jamaa ya hizi dawa, lakini sio story ambayo ni mpya. Utakumbuka 1905 hadi na 7 kuna vita maarufu ya Majimaji, na sisi tunaita Majimaji, lakini kwenye hii story utagundua inaweza kukupa wazo la pili kuhusiana na ile history, kwa sababu story ya Kinjekitile tunaichukuliaga kama mzaa, yani yule mzee alichokuwa anakiongea kilikuwa hakitokei. Kwa jinsi ambavyo tulihadithiwa kwenye history ni kama watu walikuwa wanamwamini tu bila kuona chochote, yani watu wote walikubali tu wakawa wanasema hivyo. Itakupa pia kujiuliza, hivi nani aliandika ile story? Binafsi zamani kabla ya kuwa hapa niliwahi kufanya interview ya maisha ya jamaa ambaye alikuwa ni jambazi aliyegeuka mchungaji. So akaja kunihadithia maisha yake ya ujambazi mpaka kuja mchungaji. Na katikati ya story yake aliniambia alikuwa anatumia hiki kitu kutokea Kigoma, na waliita kidonyo kama kitu kama hicho. Utaniambia watu wa Kigoma. Ikani interest kumuuliza zaidi jamaa kuhusiana na hili kwa sababu inaonekana wanaifanya kwa scale kubwa.
Sina maelezo zaidi, naweza nikasema tu ambao nayajua, maana mimi sio mtumiaji wa hizo dawa. Naishi na wajamaa wengi ambao wana hizo dawa, lakini mimi wananishirikisha, tunakataa, nasema asi ukiwa na dawa wakati una siku ya umauti unakufa, hiyo sio dawa ya kuzuia mauti, unaweza ukafa tu. Kwanza huku dawa yenyewe haina jina, haina jina. Unajua huku Kongo ni sehemu ambao kuna watu ambao wana makabila mengi mengi. Unaona, tunaishi na Wanyarwanda wa Kongo, tunaishi na wakabila kama Wahunde, Wanande. Unaona kule Beni wanaishi Wanande. Huku Kivu ya Kusini wanaishi watu wanaitwa Wahavu, wengine Wamushi, wengine wanaitwa Wanyabungo. Wanyabungo ndo Wamushi. Wanyabungo, kumuita Mnyabungo ni kama kichambo, ni kama kitusi, maana kuna nafasi kunaitwa Bungo. Ndo wakikuita Wanyabungo huko kunatokaka Wanyabungo ambao sio wasilimu, kunatoka Wamushi ambao sio wasilimu, ndo wanaitwa Wanyabungo. Kwa hiyo ukimuita Mushi Mnyabungo umemtusi, maana huko kunatoka Wamushi ambao hawakielewi Kizungu, washamba washamba, unaelewa, wapo wengi. Sasa mi nishawaienda kwenye laboratory yao, niseme fasi ambapo wanachanjia watu kabisa, na nilivyosikia maelezo, waganga wanapishana. Kuna waganga wa kuchanja, unachanjwa. Kuna wale waganga wengine wanakunyishwa, unakunya dawa ya kunywa. Kupima wanapimaje sasa? Si wanachukua marisasi. Kuna zile za kukunywa, wanatokotesha dawa, wanaweka dawa kwenye chungu, wanatia moto, wanaitia jikoni, inatokota moto, dawa inatokota, inaiva kama wakipiga chakula hivi.
Sasa wanakuwa wakitega, wanachukua sehemu ndogo ya hiyo ya hayo maji hayo dawa, wanaimwanga kwenye chungu. Hicho chungu wanakipiga masasi, kikitoboka chungu, risasi zikiingia kwenye chungu hadi chungu kinatoboka. Sijui kutoboka kama ni Kiswahili. Hii Kiswahili safi nacho kutoboka, manake chungu ikipata matundu unaona hiyo dawa haijakuwa sawa, haiko sahihi, unaona. Wanarudilia, wanaona dosage, wana mix ingine dawa, wanafanya ufundi wao wale wanganga tu, naelewa. Tena wanapima mpaka pale chungu kitapoona niseme chungu hakipati hata jeraha, niseme acha nitumie Kiswahili cha jeraha kwenye chungu. Chungu hakipasuki, hakitoboki, unaona. Watasema hii dawa imekolea, ndo watapatia sasa watu wanawakunyisha kwenye makopo, unachukua na kopo unakunya. Wakimaliza kukunyesha wanakuweka pale, ni muda sasa wa kukupimia we mwenyewe. Wanapiga marisasi kwenye mtu bwanangu. Watu tukitazama wanampiga marisasi, unaona jamaa anaona tu risasi ilivyoanguka, lakini yeye ni mzima pale, ule amemaliza, wanapima mwingine.
Live na G Roundup.
Wale watu sisi huku tunawaitaka mai mai, wa mai mai. Kutokana na stori za huku tumesikia wa mai mai walikuwa watu gani? Ni maskari ambao walikuwa na zile dawa zamani wakati wa Mobutu. Sasa wao walikuwa wakienda kwenye vita ili asife na hiyo na marisasi, naomba akipigwa risasi anasema mai mai, ni kwamba imepita, imepita, hainishiki, imeswata. Kwa hiyo wakakuwa itwa mai mai. Sasa leo ni kama dawa, unasema tu ni dawa ya kimai mai, manake huyu ana dawa ya kimai mai, huyu ni mai mai. Pale unaelewa kwamba hafi na risasi, lakini ukielewa ile dawa ni mpaka uingie kule ndani kabisa kwenye wazee, unaona mambo ya mibaya ya mababu. Mababu ndo watakwambia jina ya dawa na kutokana na kabila yenyewe, kabila inayotumia. Maana Wahunde wana jina yao, Wahutu wana jina yao, kwa ndio hivyo. Lakini nikisema jina kabisa sijawahi sikia jina hiyo dawa, wanasema tu jamaa na dawa au jamaa ni mai mai. Unavyosikia wanavyohubiri ajili ya hizo dawa, na wewe mwenyewe unaweza ukaichukua. Maana kwanza wanakataza mtu ambaye iko na ile dawa amchokoze askari ama aende kwenye vurugu za maskari na wanajeshi, sababu tu mimi siwezi nikafa, we polisi utanifaa nini, we askari. Pale kabisa tayari umeharibisha masharti, ukipigwa risasi utakufa. Unaona, wanafunzwa wafunge mdomo, wakiona vurugu wasikimbie. Kuna ile dawa ambayo inakupa hata hamu, ukisikia mlio wa risasi uende imepigwa wapi kabisa, ni damu tu inakuita, unafutwa na hiyo mlio wa risasi. Ukisikia mlio wa risasi hata saa ngapi, unaweza ukalipa hata pikipiki ili ufike pale ambapo risasi imelia. Kuna zile dawa za hivyo, lakini wanavyozubiria hauwezi ukaibe, hauwezi ukakula mali ya mtu. Kwa hiyo hauwezi ukatukana na mtu, hauwezi kula kitu cha mtu. Kama ni deni, omba deni kwa hekima. Mwenye kitu akikataa, sikopeshi leo, leo sitapana deni, we nenda. Kwa hiyo wanafunzwa kuishi vizuri. Kwa hiyo wanakufa, lakini sio kwa njia ya kuchomekwa kisu ama kukatwa na panga ama kupigwa marisasi. Wanakufa na mambo ingine, wanakufa na magonjwa, wanakufa siku zao zikienea, na wanakufa sasa tuseme anaweza akaanguka, anaweza akajikwaa, anaangukia kichwa, anaanguka vibaya, anakufa kama binadamu mwingine. Lakini kabisa hizo dawa waziwape ili wawe wajambazi, ili wawe wezi. Maana ukishakuwa mwizi tayari hauna hiyo dawa, dawa imepotea. Sasa kuna wale wengine ambao walipewa hizo dawa na sharti zao hawakufuatilia sharti, wao kichwani mwao wanajua tu mimi ni mzalendo, mimi ni mai mai. Sasa akiona jeshi na silaha anajiweka mbele, kichwa chake kinamwambia yeye iko na dawa, wanaposhuti anakufa. Ama unaona jeshi wa huku, kuna wale jeshi ambao anakuonyesha tu kumbe huyu ni mtoto, ni yake sio kukua, lakini wewe ulienda kimbelembele na kushuti kwenye mguu. Unaona mtu jamaa amekuwa kilema, ndio anamwambia ilikukuaje, ilikuwaje hadi ukajitegea risasi zikupiga? Brother, mimi nilikuwa na dani jiamini. Kumbe wale wataalamu sasa wanapofika wanamwambia hivi, tangu tukupe dawa hujawahi fanya hivi na hivi na hivi. Niliwahi mara moja au Mimi nakulaga tu hiyo mboga ninaiona kawaida, ndo maana risasi zilikubana. Ndo hivyo ilivyo kabisa.
Live na G Roundup.
Okay, nadhani umesikia vitu vipya, na sijaribu kuleta conspiracy theory, najaribu kuleta wazo la pili kwamba Mai Mai umesikia, alafu kuna maji maji, na you know ni Afrika Mashariki enzi zile. Kwa hiyo what if mzee Kinjekitile kuna watu waliwathibitishia dawa inafanya kazi na labda ilikuwa wanakosea masharti na sicho tulichoambiwa kwenye historia. Anyway, tuachane na hilo, utanipa tafakari yako, lakini tukamalizia na issue ya nini kinaendelea Kongo.
Sasa mambo ya vita M23 ilikuwa kabisa hapa juzi ilikuwa imefika kumlango kabisa, inataka ingie Goma. Unaona? Maana kuna sehemu wanaita Sake. Sake ndo jirani ya Goma. Goma ndio mji mkuu wa Kivu ya Kaskazini, unaelewa? Sasa M23 ilipofika pale wakaji wote wa pale, vijana wengi wa pale ndo vijana ambao wanakuaga kwenye zile vikundi za wazalendo, wale jamaa ambao wana dawa za mabullet proof, manake wakipigwa masasi hawafi. Ndo walifatana na M23 walipo, maana M23 nao wako ndani na Watusi. Watusi wanaingia tena kwenye M23, wanatokelea, tunawapokea, tunaishi nao, lakini unaona kutafika wakati wanatokelea kwenye mtaa fulani, wanaua wakaaji wote wa pale. Ndio hao vijana sasa wa Sake ni mji fulani, ni kijiji, ni territory fulani ya karibu na Goma kwenye, kwa hiyo kutoka Goma mpaka hapo Sake ni kilomita 27, lakini mwisho ya Goma, kwenye Goma inaishia ndo kwa mimi naishi sasa. Kwenye Goma inaishia na hapo Sake ni kilomita kama 5-7 hivi. Ndo sasa wazalendo walikuwa nani, M23 ilikuwa imefika pale Sake. Warusia sasa wao hapa Mugunga, Mugunga si ndo kwangu mimi, Mugunga ndo nafasi ya mwisho kwenye mpaka ya Goma na hiyo Sake. Warusia wana makombora, wana marisasi, wana zile mashini zikubwa zikubwa za vita ambazo wako nazipiga kulenga na Warusia na FARDC, jeshi la Kongo, wako nalenga kwenye milima kule ya Sake kufatana na M23. Maana watu hapa juzi walikimbia kabisa, watu wa zile maeneo walikimbilia Goma, mambo yalikuwa mabaya kabisa. Maana M23 ilikuwa anatupa mabomu juu ya manyumba. Maana hadi leo tuko nakaa, unakaa sanzi hapa na ikaa, unaweza ukasikia tu mlio wa bombe, M23 imetupa bombe ndani ya. Kwa hiyo Warusia sasa wanapopigana na M23 kwa mbali kuwatupia hizo makombora, M23 inaporudisha, inapo nao walenga, ndo zinaswata zinaingia kwenye mji. Kwa hiyo ndo hivyo. Jeshi la nchi yetu hadi sasa hiyo inatangaza kuwa imefatana na hiyo mambo ya tuweke silaha chini tuongee, wanaitaka kwenye Kifaransa cessez-le-feu. Cessez-le-feu ndo hiyo mambo ambayo ilikuwa East Africa Community walikuwa wanaungana. Kwa hiyo saizi M23 wako wengi kabisa, imechukua muda, wako karibu, wanazingira Goma, lakini wameshindwa kuingia Goma, maana wale wazalendo wa Rusia na jeshi ya nchi yetu wanawapiga sana. Lakini tuko kwenye kabisa hali mbaya sana, hali mbaya, tunalala tunashinda tukisikia mlio wa mabomu, tumezoea bomu zikiswata zinaingia mtaani, wa bahati mbaya anafariki, ndio hivyo. Lakini M23 kabisa wameshindwa kuingia Goma kiufupi, na wamekufa wengi, wanafariki wengi. Salama huko ndogo kabisa. Usiku hauwezi ukatembea. Sisi tulikuwa tembea tu usiku kwenda angalia mechi ya mpira. Unaona mchezo wa mpira zaidi ya Kongo na kwenye ligi ya CAN, lakini tulikuwa rudi na usalama mdogo, maana usiku ukitembea unakutana na majeshi wapo kila mara, kila fasi na kila sehemu. Habari njema ni kwamba M23 tangu wameanza kugombana, nia yao ni wachukue Goma, lakini wameshindwa. Ndio hivyo.
Hii ni madini.com.
Niko na kijana wangu hapa anaitwa Grayson Gideon, maneno mengine na niponyoka sababu jina yake ni ya Kisungu, ambaye hiyo kijana inaitwa madini.com, koma iko East African Radio nukta mwisho wa kunukuu.
Oya, niambie. Yes, of course, nipo madini.com. Okay.